Bwana Yesu asifiwe, ndugu msikilizaji wangu, ninakukaribisha tena katika siku nyingine ya maombi, siku ya 10, siku ya mwisho kabisa katika maombi haya ya siku 10. Na mwaka huu 2025 tumeuona mkono wa Mungu katika maisha yetu, na kesho ni sherehe kusherehekea kile ambacho Mungu wa mbinguni ametutendea na ambacho atazidi kututendea katika maisha yetu. Somo la leo linasema usitutie majaribuni. Fungu elekezi kutoka kitabu cha Yakobo 1 fungu la 13, nalo linasema maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Rafiki yangu, kitabu cha Yakobo kimeweka vizuri haya mambo kwamba anayetujaribu ni Shetani. Shetani ndiye anayeleta majaribu katika maisha yetu. Mungu hawezi kumjaribu mtu, hawezi hata kidogo. Mungu anaruhusu jaribu likupate kadri ya imani yako ulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Msikilizaji wangu, katika maisha yetu tunajifunza mambo mengi. Mungu ni mtakatifu. Yeye Mungu ni upendo. Amjaribu mtu kamwe, kamwe hawezi kumjaribu mtu. Hivi umewahi kujiuliza kwamba Yesu alimaanisha nini aliposema katika sala ya Bwana, usitutie majaribuni? Yesu hakuwa na maana kwamba Mungu hatujaribu mpaka tutende dhambi na kwamba ni lazima tumwombe ili asitusukumie majaribuni. Sasa hii ina maana gani? Kama ilivyo katika lugha, kama sio zote, maneno yanaweza kuwa na maana zaidi ya moja katika Kiyunani. Lakini kwa hiyo ni lazima tuangalie kwamba lugha asili na muktadha wake ulikuwaje. Neno la Kiyunani ongoza, tia, oisfero. Aya hii inaweza kutafsiriwa kama usituruhusu kwenda, lakini usitutelekeze hapo, usitupatie ruhusa ya kwenda. Haimaanishi kushawishi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati fulani Mungu anaruhusu na kukuweka katika mahali mahususi ili kukusaidia kuelewa moyo wako na hali yako ya kiroho. Fumbua macho yako na kuona jinsi ulivyo na kile unachokihitaji. Biblia inasema kwamba wewe hujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na masikini na kipofu na uchi. Unapojua kuwa wewe ni mgonjwa, unakwenda kwa daktari, lakini unawezaje kushughulikia jambo ambalo hulifahamu? Rafiki zangu, Mungu alimpa jaribio mfalme Hezekia, kitabu cha Nyakati wa Pili sura ya 32 fungu la 31. Lakini kitabu cha Mithali 17:3 inasema kwamba Mungu haijaribu mioyo. Na Daudi aliomba ombi hili, Ee Bwana, unijaribu na kunipima. Kitabu cha Zaburi 26 fungu la 2. Na Petro anasema kwamba majaribio makali wakati mwingine yanalenga kututaini, yani kutupitisha katika udhoefu fulani ambao unaweza kutupelekea katika mafanikio. Wengi wetu tunapokuwa katika majaribu hayo huwa tunapotea kutokana na kuto kumtegemea Mungu wa mbinguni. Lakini lengo la Mungu katika maisha yetu ni zuri. Anatamani kutusafisha, kututoa katika level moja kwenda kwenye level nyingine ya imani. Hata dhahabu haiwezi kuwa dhahabu kama isipopitishwa katika moto, rafiki yangu. Lazima ipite katika moto ndipo iwe dhahabu safi. Lazima na sisi kama wanadamu tupitishwe katika moto. Unapopitia majaribu na changamoto katika ulimwengu huu, usimwache Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Usimwache, usimwache Yesu. Peke yetu hatuna uwezo wa kubadilisha na kukuza moyo mpya.
Lakini ahadi iko wazi na thabiti. Mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Wakorinto wa pili sura ile ya 5 fungu lile la 17. Rafiki yangu, tunapoenda kumalizia katika maombi haya ya siku 10, ombi langu ni hili, wito wangu ni huu kwako. Mungu anakuita ili kuomba bila kukoma. Haleluya. Kudumu kuliitia jina la Bwana, kutembea pamoja naye na katika utambuzi wa uwepo wake daima na utegemezi kamili juu yake na kutotengwa mbali naye kamwe. Hiyo ndiyo nguvu yako pekee katika maisha yako, na anaahidi kwamba mkimkaribia Mungu naye atawakaribia ninyi. Kitabu cha Yakobo 4 fungu la 8. Mungu wa mbinguni, ahadi zake ni za kweli na hakika. Rafiki yangu, mtegemee yeye, mtegemee yeye, muombe, subiri wakati wa Mungu ufike katika maisha yako, atakutendea yaliyo mema. Vumilia, upo wakati sahihi wa kicheko katika maisha yako, upo wakati wa furaha. Kuna nyakati za huzuni na furaha, upo wakati wa furaha. Baba yetu, Mungu wetu wa mbinguni, ni nafasi hii nyingine tena ya upendeleo. Watoto wako umetuleta kujifunza miguuni pako. Lakini Yesu, tunapokuwa katika vilele hivi vya siku 10 za maombi, Mungu wa mbinguni, tamanio letu tutendee zaidi ya kawaida. Tunapokuwa katika mianzo hii ya mwaka huu 2025, tembea nasi. Tunapokuwa katika mianzo hii ya mwaka 2025, linda afya zetu. Tunapokuwa katika mwaka huu 2025, uchumi wetu ukaimarike. Tunapokuwa katika mwaka huu 2025, Mungu wa mbinguni, imarisha familia zetu. Hebu Mungu ukamtendee kila mmoja anayesikiliza ujumbe huu, lakini ukamtendee kila mmoja ambaye analiita jina lako mchana na usiku. Asante Yesu kwa sababu ya ulinzi wako kwetu. Asante kwa sababu utaambatana pamoja nasi. Wewe si mwanadamu hata useme uongo, ahadi zako ni za kweli na hakika, na sisi watoto wako tumesubiri kuzingoja ahadi hizo. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen, amen.
Nikiwa na Yesu ni furaha.